Hata sisi tulikuwa tumechanganyikiwa. Na hii Kasongo wako na uongo. Kweli tuliamini hata wheelbarrow inaweza peleka wewe pahali. Ni kuchanganyikiwa, si kuchanganyikiwa. Sijui kama ni kurogwa. Ati huyu Kasongo alitudanganya mpaka tukaamini ati unaweza wekwa wheelbarrow uende pahali popote. Eh? Si alitudanganya? Hata mimi saa ingine najilaumu. Hata mimi nakasirika saa ingine nashindwa kulala. Saa ingine mimi nalia machozi. Ati mtu alinidanganya mimi Riggy G. Mtu amesoma political science. Ati naweza niwea wheelbarrow anipeleke pahali popote na nikaamini. Ah, bana bana bana. Ah, bana. Na nyinyi mlijua. Wama hakupatia hii Kasongo kura. Walipatia ile mzee anaitwa Raila, si ndio? Sasa vile hiyo mzee ametuacha na Mungu amlaze pahali pema peponi, mtaniunga mkono? Mtanipatia ile support mlikuwa mnapatia baba? Eh? Nipiganie haki ya Wamasai. Kama ile mashamba hapa Kibiko Kasongo amechukua, nikiingia nitalegesha kwa Wamasai yote. Nimeona juzi wale watu ya kwetu walikuwa wanalia DCP is too strong, ati hii Soprano akimwambia ati kujeni kwa serikali. Sasa utaenda kwa serikali, utaenda nyumbani? Si utakuwa mjinga? Who can join this government? Ati wanaita Munya. Munya is a clever man. Kama wale wako hakuna mtu anawasikiza, utaenda kwa Kasongo na Edi anafanya kazi yote. Wanaita huyu, wanaita huyu, nobody can listen. So, nimeona Soprano analia, oh, kujeni. Hata alikuwa anasema, oh, Rigathi, you are my brother, sina shida na wewe. Hata mimi sina shida na wewe. Ile shida iko ni kwamba uliua ndugu yako ukachukua bibi yake. Hiyo unajua kiutamaduni it is unforgivable, isn't it? You killed your brother and took his wife. And then you are saying, I have no problem with you, my brother. How? So hao wanajaribu kutuongelesha kwa sababu raia wamekwama. So there is no problem. We are united. And I want to tell the country, in the fullness of time, we'll give you one single presidential candidate to face William Ruto and send him home one way. Nimeona hii watu ya Kasongo wakifurahia ati iko shida katika upinzani, ati vile iko kelele kelele ya vijana huko Kisii, vijana wengine wanapiga kelele hapo, mambo kidogo haina haja. Iko watu wengine hapo Mount Kenya walikuwa wanapiga piga kelele, ati wanafikiria iko shida. Let me tell the people of Kenya, hao watu yote ya upinzani, we are all in agreement about one thing, that Kasongo is one term. Number two, all of us are in agreement that the most workable formula to send William Ruto home is to have one single presidential candidate for the opposition. And I want to assure the people of Kenya, the commitment of all the principals is total. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Martha Wangari Karua, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Edwin Sifuna, all the David Maraga, kila mtu tumekubaliana ya kwamba at the right time tutakubaliana na tutatoa mtu mmoja. Ile majibizano iko pale, it is how to do it. As to what needs to be done, we are all in agreement that there will be one single presidential candidate. Na mimi Rigathi Gachagua, I want to assure the people of Kenya, I'm the unifying factor in that united opposition. And I'll make whatever sacrifices necessary to make sure Ruto is one term. Hata kama it is for going my own bid so that Ruto aende nyumbani, I'll do so. Ile tuko pale hatuelewani, it is how to do it. Kuna wengine wanasema tuite maprofesa watu advise how to do it. Kuna wengine walikuwa wanasema tuite wazungu, ati wazungu wakuja watuambie vile tutatoa Kasongo. Kuna wengine wanasema tufanye opinion poll. Mimi Riggy G nasema hapana, twende kwa raia kwanza. Mimi nasema twende kwa wananchi. Mimi nasema twende kwa wananchi ndio wenye kuamua. Hakuna haja ya kuita wazungu, hii ni nchi yetu. Sisi wenyewe tutajua vile tutatoa Kasongo, lakini hatuwezi mtoa tukiwa mazungumzo kwa hoteli, hatuwezi mtoa tukiwa kwa workshop, kwa seminar. Huyu Kasongo tutamtoa tukienda kwa wananchi, vile nimekuja Kajiado. Pale tuna tofautishana, when do we name the candidate?
Justin Muturi anasema ni sasa. Kalonzo anasema December. Riggy G anasema next year. Mwingine anasema tungoje kidogo. So we are just having a disagreement on the formula ya kumtoa huyu Kasongo. Lakini vile ya kumtoa hiyo tumekubaliana. It is how to go about it that we are having disagreement. And it's not enmity. It's disagreeing in a nice manner. Different ideas by different people. And we are all talking and looking for a formula that is acceptable to everybody. So wale mnasherekea watu ya bloggers ya Kasongo, pole. Wale watu ya Kasongo, pole. Na mimi nataka niseme nikiwa Kajiado tutafaulu. Na nihakikishie nyinyi Kasongo anaenda nyumbani. Ile mikutano yote iko pale Ikulu ni watu wanaenda kumwambia kwa heri. Pale juzi ameita wazee ya nyumba 10. Wazee ya machifu wamefika pale. Wamepewa kila mtu 3,000 tatu tatu tatu. Alafu amewadanganya ati atawapatia simu ya smartphone. Wamerudi kwa machifu kupiga report. Machifu wanacheka, wanamwambia mnaamini hiyo muongo? Sisi alituahidi tablet, sasa karibu anaenda nyumbani na hatujapata. Kama alidanganya sisi machifu na nyinyi wazee. Wazee wameongea pale, wamepatiwa kila mtu 3,000 kwa gate, wamesema kwa heri, bye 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 bye. Amemalizana na hawa, ameita masheikh. Wamepewa kitu, wamesema bye. Juzi ameita hiyo askari ya ulinzi, private guards. Ndio hawa walikuwa wanaitwa watchman zamani, anawadanganya ati atawabadilishia jina. Na sasa aliwaahidi mshahara ya 30,000, wagari wanalipwa 8,000. Kuliko walipe hiyo mshahara ya 30,000 anawapatia mtu 5,000. Wamemwambia kwa heri. Sisi naomba Katoo Ole Metito, wewe ndio controller ya State House. Pesa wewe ndio uko na kifunguo ya container pahali pesa iko. Wewe kwa sababu hiyo watu ya Kajiado walikuchagua kuwa muungwana, pangia hiyo Wamasai pia wakuje hapo wamwambie Kasongo bye, wachukue kitu yao waende nyumbani, si ndio? Mngetaka kwenda kumwambia Kasongo bye, simwambie bye. Si Katoo ndio mwenye kupanga? Mbona anapangia wengine, hawezi pangia watu ya Kajiado? Pia wafike pale wamwambie bye, wachukue kitu wafanye nini? Mimi naomba mnipatie nafasi mwaka ujao munichague nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na mimi nataka kuahidi ya kwamba nikiteua baraza la mawaziri kaunti ya Kajiado, nitatangaza waziri kamili kutoka kaunti ya Kajiado akuwe waziri wetu. Number 2, mambo ya mabawa, water pans na ndurutu kwa sababu ya mfugo yetu. Tutahakikisha kila ward iko na bawa, ndio Wamasai waweze kupata maji wakati wa kiangazi, wapate maji ya mfugo na maji ya wenyewe kutumia. Ni makosa kubwa sana maji inapitia Kajiado ikienda Nairobi na watu ya Kajiado hawana maji. Inatoka huko Loitoktok maji mingi sana. Wamasai wanasikia ikiguruma kwa mfereji ikipita na hawana maji. Hili ni jambo ambayo tutashughulikia. Mimi nataka kuahidi ya kwamba katika kila ward, ward yetu 25 ya Kajiado, kila ward tutaweka shule kubwa ya boarding ya wasichana wetu waweze kusoma bila matatizo. Nataka niahidi ya kwamba zile mabarabara zote zimekwama, ni mambo ambayo tutashughulikia. Pia mambo ya sewage na maji pale Kitengela, pale Rongai, pale Kiserian, pale Ngong na town zetu zote katika Kajiado, tutahakikisha ziko na maji na ziko na sewage, ndio watu waweze kuishi na njia nzuri. Mambo ya slaughterhouse hapa Bisil na hiyo leather factory sasa tutaweka, ndio watu waweze kuuza mifugo yao na hiyo soko iweze kukua. Na kwa hivyo mimi niambie nyinyi pia, hao vijana wetu wa Nyanguro na wengine, mumesema mnataka nafasi katika serikali yetu. Nyinyi vijana mumesoma sawa sawa, mumekula vitabu sawa sawa, tutakuwa pamoja katika serikali na tutapatia nyinyi nafasi ambayo inawezekana.
Na hao Wamasai lazima wapate nafasi yao katika jeshi letu la nchi kavu, la hewa na maji, kwa sababu hawa Wamasai ni watu wamejitolea, ni wazalendo wa nchi yetu, na siku yote Wamasai wameongoza vikosi ya jeshi ama ya polisi ama mambo ya ulinzi katika Jamhuri ya Kenya. Kenya imekuwa na amani. Kwa hivyo mimi nitategemea sana ndio nifaulu jamii ya Wamasai katika vitengo yote ya usalama, katika jeshi, katika polisi, katika DCI. Wamasai watachukua nafasi yao, watusaidie kulinda nchi yetu, kwa sababu ni wazalendo kamili.